Moyo
Na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa, hakuna mola apasaye kuabudiwa
hakuna mola atakaye kuabudiwa asipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu,
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze niwe Muislamu,
nife nikiwa Muislamu,
niumbe niwe Muislamu,
nife
nipe niwe Muislamu, nikiwe Muislamu.
nikiwa Muislamu. Mashaallah, karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Umetosha hapa, umesilimu. Sawa ndugu yangu, yes, shukisha mkono hapa, umesilimu. Sawa ndugu yangu, ungependa jina gani ya Kiislamu? Tuko na Ibrahimu baba wa imani, tuko na Musa mtume wa Mungu, tuko na Isa bin Maryam mtume wa Mungu, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji mtume wa Mungu, kuna Daudi, kuna Suleimani. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Moha.
Eh?
Moha.
Ukisikia Muha ni Muhammad, sawa? Hiyo Muha ni mambo ya kisasa, sawa ndugu yangu?
Ama
Abdi, haya, Abdirahman, sawa ndugu yangu, maana yake mja wa Mwenyezi Mungu, sawa ndugu yangu. Karibu sana katika Uislamu. Haya Waislamu, mnapokea ndugu yetu. Allahu Akbar. Karibu sana Abdurrahman, karibu sana, nisalimie ndugu yangu. Mashaallah, karibu sana. Kaa huko na Waislamu wenzako, tulia hapa, kaa hapo na wewe sasa ndio upate haki. Hebu mpe mic ndugu yangu,
Nakuelewa.
ndugu yangu.
Pia ndugu yangu.
Mungu, Qur'ani imetuambia Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ndio.
Sawa ndugu yangu, kinachozaa ni kiumbe au ni Mungu?
Ni kweli ndugu yangu. Ndio.
Kiumbe ndio inazaa. Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Na kwa nini sisi wanadamu tunatafuta watoto? Kwa sababu tutazeka. Sawa ndugu yangu, maana yake tukizeka wale watoto watatusaidia. Sawa ndugu yangu, kwa sababu sisi umri wetu ni kidogo.
Ndio.
Tukifika miaka 80, miaka 90 tunaanikwa nje kama brangeti. Sawa ndugu yangu. Sasa kama huna mtoto kukuanika nje, tutapata shida. Ndio maana tunatafuta watoto na sisi ndio tunazaa. Sawa ndugu yangu, Mungu anaumba. Sawa ndugu yangu, uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio. Mimi
Eh?
nakwambia mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Eh.
Oh, kumbe wewe ni Mkristo.
Eh, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Eh.
Asante sana. Kwani Bwana Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu nakwambia alikuwa ni mtoto wa Mungu.
Eh.
Lakini sasa sisi tutafanyika yani kwenda kwa Yesu. Kuja kwa Yesu naye anatupeleka kwa nani?
Eh.
Kwa Mungu ndio.
Eh. Hebu mpe mic yule. Hebu mpe mic. Unasema Yesu anakupeleka wapi?
Ndio tukimkujia Yesu, unajua nimesikia kuna Muhammad na kuna Yesu, si ni kweli?
Wote ni manabii wa Mungu.
Eh, wote ni wanabii wa Mungu. Sasa kila mtu akienda kwa Muhammad anapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Sasa na mimi nilikuja kwa Yesu.
Eh.
Najua Yesu naye mwana wa Mungu kama Muhammad.
Eh. Muhammad si mwana wa Mungu.
Eh, ni mtumwa ndio.
Wewe, kidogo tafadhali. Ule ambaye asikae hapo.
Eh.
Ndugu yangu, Muhammad si mwana wa Mungu. Sawa ndugu yangu. Muhammad ako na baba yake na mama yake.
Eh, ni kweli ndio.
Sawa ndugu yangu.
Eh.
Yesu ndio ako na mama peke yake. Sawa ndugu yangu. Mungu anaumba apendavyo. Sawa ndugu yangu. Wewe unajua baba ya Adamu na Hawa?
Au sikuelewa.
Baba ya Adamu unajua?
Mimi sijaelewa. Lakini nasikia Kaini na ndugu yake Abel.
Hujaelewa? Hiyo ni watoto ya Adamu.
Ndio, ni kweli.
Sawa ndugu yangu. Adamu aliumbwa na Mungu, hakuumbwa na Mungu?
Aliumbwa na Mungu.
Kutokana na nini?
Na udongo
Na udongo. Ni uwezo wa nani?
wa Mungu.
Mungu anaumba apendavyo. Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Alimuumba Adamu kwa udongo, sawa?
Kweli.
Alimpatia baba na mama.
Hapo ndio sielewi.
Alimpatia baba na mama.
Hapo sikujua.
Hapa basi wewe Adamu aliumbwa na udongo, Sawa ndugu yangu, mimi na wewe tuliumbwa kutokana na baba yetu na mama yetu, sawa?
Ndio. Ndio.
Sawa ndugu yangu, mamako alipoolewa na babako, wewe ukapatikana, sawa?
Ndio. Ndio.
Ni uwezo wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kuna wale wameoana miaka 20 na hawana watoto, ina maana hawajui kucheza ngoma,
Ndio. Anajua.
wanajua, lakini watoto wanatoka kwa nani?
Ndio. Kwa Mwenyezi Mungu.
Asipokupatia mtoto, kuna Mungu, kuna mwanadamu anaweza kukupatia?
Hakuna.
Ni Mungu anatoa watoto, sawa?
Ni Mungu pekee.
Mariamu alipewa mtoto wake ambaye ni Yesu, sawa?
Ndio.
Tuangalie kwa Biblia, hiyo mtoto ni wa Mungu au ni wa Mariamu? 6:6 Marko
Marko 6:3.
6:3 Marko.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Hey, mpe mai. Tunaambiwa huyu si yule seremala, sawa?
Sawa.
Mwana wa nani?
Mungu.
Hebu rudia andiko.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Hey, mpe mai. Tunaambiwa mwana wa nani?
Mwana wa seremala.
Eh?
Kwa mwana wa seremala.
Hebu mpe mai. Rudia andiko baba.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Hey. Haya, mwana wa nani?
Mariamu.
Haya, wacha nikupatie mwalimu mwingine. Naona napigiwa na mamangu mzazi. Ah, ustadh, nani atapanda? Haya.